Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Kazi. Kwa hiyo haya nilikuwa nimeona ni mazuri tuyazungumze. Lakini kingine ningependa kuzungumza ni swala la mashirikiano ambayo klabu ya Yanga imekuwa ikipata kutoka kwa wadau mbalimbali. Kwamba hapa katikati Yanga imekuwa ikipata misaada, mawazo, fedha na vitu mbalimbali kutoka kwa wadau. Kwa leo hii tunaye mgeni wetu ambaye ni Ahmed Amasha ambaye yuko hapa kwangu, ni mchezaji wa klabu ya Young Africans. Katika siku za nyuma alikuwa akicheza beki nambari 3. Ni mchezaji ambaye amepata jina kubwa sana, sio kwenye klabu ya Yanga tu, pia hali kadhalika kwenye timu ya taifa na pia kwenye nchi za Uarabuni. Amefanya kazi kubwa sana katika soka la Tanzania. Kwa leo hii kama mdau, shabiki na mpenzi wa klabu ya Young Africans akasema ni vema atembelee kwenye klabu na pia aweze kutoa kile ambacho anaona kwamba yeye anaweza kukifanya, na hii pia ni kutoa changamoto kwa wadau wengine na wachezaji na viongozi kwamba unapokuwa umepita mahali basi ni vema kwenda kupakumbuka na kuweza kusaidia aidha kwa mawazo, kwa hali na mali. Kwa hiyo leo hii tunaye mgeni wetu hapa ambaye tutampa naye fursa kidogo kuweza kuzungumza. Lakini yote kwa yote, ndugu zangu, ni kwamba klabu ya Young Africans inapenda tu kuwajulisha kwa Tanzania wote kwamba tuko stable, kwa ni timu ambayo iko vizuri na iko kifua mbele kwamba tutapambana kuhakikisha kwamba timu inafanya vizuri na tunasonga mbele katika mashindano. Kwa hiyo nichukue nafasi hii nimkaribishe Bwana Ahmed Amasha aweze kuongea, na baadaye kama kuna maswali basi kupitia.
Mimi naitwa Ahmed Abdul Thabit Amasha, mchezaji wa Yanga miaka 80 mpaka 85. Na vile vile timu ya taifa mwaka 80 mpaka 85. Ndio nikaondoka. Na zaidi tuko pamoja. Toka mwaka nilipoondoka sijatupa mkono Yanga. Kila nikija ninachopata naleta msaada, kuja kuangalia mechi, na mechi ya juzi nilikuwepo. Ndio kabla siku moja nilifika. Na tuko pamoja bwana. Na sina la kusema, ni kama ni swali basi niulize.
Tuseme leo hii umetuletea nini?
Na vifaa ni ambavyo nimeleta kusaidia kwenye mazoezi ya
Hiyo ina vikombe ngapi?
na hii picha yangu nafikiri kumbukumbu. Nafikiri ileta msaada wakati fulani siku za nyuma. Ilikuwa
Sio
ya mazoezi.
kabisa. Au mfuko nataka niutumie
Krismasi utakamata huo mfuko wa plastiki.
kabisa.
Msaada
Makaribia umemwangalia sana huko.
Sogea mbele kidogo.
Haya, kingine tayari.
Kwa hiyo tayari.
na vile vile natoa wito kwa wapenzi na washabiki wa Yanga ambao wako Arabuni, wako hapa Tanzania, tuzidi kuichangia klabu yetu ili ifanye vizuri kwenye mashindano hasa ya ligi na hiyo ya Confederation.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.